Karibu. Karibu.
Asante mama.
Shikamoo.
Marahaba.
Mama. Mama. Oh. Kuna mgeni wako.
Karibu. No, asante sana ndugu yangu.
Karibu sana.
Asante.
Habari za nyumbani?
Za siku.
Wazima. Nzuri. Karibu sana.
Tupo. Asante za siku.
Haya, nzuri.
Za miaka.
Tunamshukuru Mungu. Haya, karibu sana. Nyumbani jambo.
Wote wazima. Nimeona leo nikutembelee ndugu yangu, maana hata mawasiliano hamna.
Mambo mengi. Yaani si nikwambie shoga yangu, biashara zimeharibika. Nimeuguliwa watoto, mimi mwenyewe, shemeji yako. Ndio maana mimi unioni kwa kweli. Inabidi nikae ndani, sasa natafakari. Nimekosea wapi? Yaani hatuna amani nyumba hii.
Sasa mimi najisikia uchungu sana rafiki yangu ukiwa na matatizo. Naona kweli biashara zako si nzuri, watoto unasema wanaumwa, shemeji yangu wanaumwa. Kwa hiyo kilichonileta hapa kikubwa, naomba hebu tutoke kwanza kidogo.
Tutoke.
Ndio.
Twende wapi?
Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Mnalande. Twende huko tukatizame kwanza ni nini kinachofanya hivi.
Ndio mtaalamu wako.
Ndio.
Lakini ndugu yangu, kwa mambo ya ushirikina sipendi.
Hakuna anayetaka mambo ya ushirikina. Wewe usiseme tu mimi mambo ya ushirikina sitaki. Adui yako ni ndugu yako, inaweza ikawa majirani zako, inaweza ikawa ni sisi pengine. Kwa hiyo naomba tu uchukue huo ushauri wangu.
Lakini wa ukweli mambo yako serious.
Ndio, wewe unanionaje? Wewe unaonaje?
Ndio kwa kutengenezea.
Wewe acha tu.
Na biashara zako zinaenda vizuri.
Aya sana.
Kwa hiyo twende lini sasa?
Hata sasa hivi.
Sio mbali.
Sio mbali, Dar es Salaam kuna umbali.
Haya, ngoja basi nijiandae. Twende na huyu mtoto, lakini bado mdogo habari.
Halo. Oya, Sefu. Mimi naongea mara ngapi? Nishasema sitaki kazi. Na umwambie kabisa na bosi mimi sitaki na msinipigie simu. Nilikuwa nafikiri ni mtu wa maana kumbe Sefu.
Juma, hutaki kazi?
Ndio mama, sitaki kazi.
Nini kimekupata mwanangu?
Nimeamua tu sitaki.
Yaani kirahisi rahisi tu hutaki kazi?
Basi tunakaa nyumbani kama hivi nimetulia, niko na mdogo wangu pale Shabani, niko na dadangu hapa, na relax tu.
Watu wanahangaika usiku na mchana. Wanapita na mabahasha kwenye maofisi na maofisi mpaka mabahasha na wachakalia mkononi. Leo kirahisi rahisi unaacha kazi?
Wangapi na wana kazi zao, lakini tunaona wanazunguka mitaani, umeona lolote.
Shabani, unasikia anachosema kaka?
Niko hapa nawaza kuhama katika hii dunia kwenda kuishi dunia ambayo hakai binadamu hata mmoja.
Huna siamini hiki ninachokiona kwenye macho yangu. Ni nini hiki kwenye familia yangu jamani?
Mama.
Salma, sinasikia maneno anasema kaka zako. Na kuomba wewe inuke mwanangu, nenda kafungue saluni.
Yaani mama, hapa nilipo mikono inaniuma, kichwa kinaniuma, yaani hata sielewi. Yaani ukitaka unipoteze tu sasa hivi nitaenda kwa mashoga zangu, yani nikisikia hizo habari za kazi.
Ni nini hiki? Ni nini hiki kinachoingia kwenye familia yangu?
Alafu mama, wewe mwenyewe hujaenda kazini. Unatuambia sisi tuende kazini. Wewe tuko sawa?
Haya yote mnanifanyia au ni kwa sababu niko peke yangu?
Mama, unaongea sana. Mimi ngoja niondoke chumbani kapumzike. Dada, nipe simu yangu.
Ile dawa yangu ya ndengu iko wapi?
Ah, zile dawa. Angalia hapo zipo.
Hapa. Basi hizi dawa nikizichukua hizi ziweke vizuri, sawa?
Sawa.
Mteja wetu
Mteja yupo? Maanake wateja wapo wengi.
yule mwenye mtoto
Alikuja wewe ulienda kuchimba dawa.
yule ana matatizo, tena matatizo makubwa. Yule anataka mke mume wake amfanye ndondocha. Nikamwambia kwamba aende wapi baharini akachukue jiwe la baharini, lakini mi nimemzunguka zunguka tu ya mpaka leo hajafika.
Labda leo atakuja.
Ila yule wakilwa yule alinipigia simu kwamba mambo yake yamefanikiwa.
Karibu.
Odi odi babu, odi.
Karibu.
Vipi hali yako?
Wazima tu. Hujambo?
Mi mzima tu, sijui wewe.
Salama. Naona umekuja na mgeni huyu.
Nimekuja na ndugu yangu.
Sawa. Ndio huyu anaitwa Dotinata.
Au umemtajia jina langu?
Nimemuota usiku.
Ndo mimi.
Ha? Babu, umeshamjua hata jina?
Mimi simu yangu wanafanya kazi sana. Kitu kicha kesho kutwa anakuja kuniambia mimi. Wakija wanakuja tu, lakini tayari nimeshawajua.
Sasa babu, huyu najua ni ndugu yangu kabisa.
Ndiyo kabisa.
Kama ndugu yangu nimemleta hapa umsaidie matatizo yake kama ulivyonisaidia mimi, na yeye umsaidie. Mimi roho inaniuma sana.
Pole sana. Kwa hiyo umekuja hapo, umekuja kufanya nini hapa? Au unataka nini?
Mimi naomba unisaidie, manake ndugu yangu ameniambia kwamba analeta kwa mtaalamu wake ambaye anajua sana. Kwa hivyo nisaidie kama yani wewe kama ulivyomsaidia yani yeye.
Dotinata, hebu weka hapa mkono wako kwanza. Basi toa mkono. Kuna dawa nitakupa ukachimbia nyumbani kwako. Pembe zote uzichimbie, sawa?
Mimi mwenyewe siwezi kwenda kuchimba babangu.
Nitakuelekeza tu, na kama ukisema kwamba nije mimi, sawa.
Naomba mwenyewe tuende tu kanichimbie uniwekee.
Sasa babu, kiukweli yeye haya mambo hayawezi na hayajui. Nilikuwa naomba wewe ndio ukamsaidie.
Sasa sikiliza, mi masharti yangu yapo hivi. Hizi dawa natakiwa achukue ye mwenyewe. Kesho nikija huku, basi mimi nifikie pale nimchimbie, kwa sababu hizi zinavyofika pale kwanza zinatakiwa zikae mle ndani mle kwanza, zisafishe mazingira ya ndani, sawa? Nikitwika mimi basi hizi dawa nichukue nizichimbie chimbie, sawa?
Haina shida.
Kwa hivyo utakuja kesho kuzichimbia.
Ndio.
Na ni kiasi gani?
Dotinata anauliza kwamba kiasi gani? Hebu mwambie wewe, mwambie. Yeah. Yeah. Nipe 100,000 tu.
100,000 mbona nyingi? Mimi nilikuwa nimejipanga kwa 50, hiyo ingine nitaimalizia baadaye.
Lakini nyinyi tatizo yenu hamuaminiki. Nyinyi mkishatajirika tu basi, sisi waganga hamtuwathamini sisi.
Ukinifanyia vizuri kama ulivyosema, si ndo nitakuwa mteja wako kila siku. Kwa hiyo ina maana mimi usio na wasiwasi na mimi kabisa.
We mwenyewe utaona tu kupata kwako, utapata sana, sawa?
Aya.
Na utakuwa tajiri, utakuwa na mapesa mengi.
Asante.
Ndio. Safari njema.
Haya, tunaenda babu. Basi kesho usikose.
Haya.
Asante.
Ai.
Da, Mama Juma, pole.
Asante ndugu yangu.
Hali yenyewe kumbe iko hivi.
Ndugu yangu bado kama unavyoona.
Naendeleaje?
Tunamshukuru Mungu mama, tunaendelea vizuri.
Hali hiyo ni kuendelea vizuri.
Nimekwenda hospitali za kila aina ndugu yangu, lakini hakuna matokeo yote.
Labda umeita mashehe wamekusomea dua nini?
Vyote hivyo nimefanya ndugu yangu. Wamekuja mashehe wa kila namna.
Lakini pole, Mwenyezi Mungu atakusaidia. Mimi nilikuja kukuona mara moja, maana nimeona imekuwa kimya. Nikasema ngoja nikawajulieni hali.
Nashukuru ndugu yangu, nashukuru umetuona.
Haya, basi nitakuja kukuona tena siku nyingine.
Kweli.
Mke wangu, unaona yale maji?
Nayaona.
Dalili za pesa zile. Yule mama analeta pesa kwangu.
Mzee Mnalande.
Naam.
Mbona inaonekana yule mama ana pesa?
Yule mama ana pesa, hana pesa, lakini atatoa kwangu. Mimi ndio mzee Mnalande kutoka Mkunya. Si unaona nilivyochomekea? Dalili za pesa hizo. Hivi yule mteja wa Masaki yule alikuja?
Alikuja. Alikuja hapa. Aliacha namba ya simu.
Basi haina shida. Sawa, mimi nitampigia. Ila sasa mke wangu, hizi kazi siku moja moja unafanya. Dawa hii unachukua unaweka hapo, unachukua hii ukiweka hapa mambo yanakuwa mazuri. Lakini wewe kija mteja tu basi, msubiri mzee Mnalande. Utakosa hela mke wangu. Jitahidi lakini, sawa?
Sawa mama.
Tusiache kitu kinapita.
Yule mwanangu. Eh? Nini mwanangu jamani? Juma mwanangu, mbona unakuwa hivi? Mimi unaniumiza mwanangu Juma.
Mama, mbona kila siku sisi tu matatizo hayaishi?
Nashindwa kuelewa. Mungu, nimekosa nini mimi kwa Mungu mimi jamani? Wanangu wote wanaumwa.
Mama.
Leo mimi nasaidiwa na msaada mimi naupata wapi?
Mama. Mama njoo nibebe basi nikoe juu.
Mungu nisaidie. Nimekosea nini Mungu?
Kwa moto mama nipulize.
Haya, nawe tena mikono inazidi jamani. Aje mwanangu.
Mama nisukume kidogo.
Kama kidogo. Sasa nikikugusa kila mahali mwanangu unasema panauma na kufanyaje? Juma. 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 Juma.
Kaka jikaze basi kaka.
Juma. Juma mwanangu.
Kaka.
Juma.
Kaka. Kaka.
Basi.
Kaka.
Nao sinani sana wewe mwenyewe unaumwa, usilie sana, usipige kelele sasa utaongeza matatizo.
Juma, Juma ongea basi Juma.
Jamani mimi.
Mama, mbona kila siku sisi jamani mama.
Mungu. Mungu. Kwa nini anatukuta haya? Juma. Juma.
Mwangalie kaka.
Juma mwanangu.
Kaka
Mungu nione mimi mja wako Mungu, mimi nateseka na wanangu. Kwa nini wanangu wote wanateseka? Mungu nisaidie.
Mama napata shida mama.
Siseme.
Mama napata shida mama.
Pole mwanangu. Najua mwanangu.
Mama.
Juma mwanangu wa kwanza jamani, mwenye huruma na mimi mama yako jamani, lao kwa nini anakuwa hivi mwanangu? Nimekosa nini mimi jamani?